Ambapo anatengeneza matofali na kuuza kwa shule, makanisa na watu wanaoyahitaji. Baba huyo wa watoto watatu anasema kwamba alipoteza kwanza uwezo wa kuona kwa jicho lake la kulia mnamo mwaka 1982 alipokuwa mwanafunzi katika shule ya msingi ya Mahanga baada ya kupigwa vibaya kwenye jicho na mwanafunzi mwingine wakati wakifanya kazi ya jamii.
Fanya kazi yangu ya kusupply mashule vitu hizi school instructional materials, na hiyo ndio ilikuwa njia yangu ya kujikimu katika maisha. But sasa wakati tulikuja, ndoa yangu ilikuwa imekumbwa na dosari nyingi sana, and we had constant wrangles ambayo ilikuwa imesweep every part of my economy system.
Alisema kuwa baada ya matibabu ya muda mrefu, jicho lake la kulia ambalo halikujeruhiwa lilianza kuona polepole, na baada ya kutiwa moyo na mwalimu wake ambaye alikuwa jirani yake, alirudi shuleni na kufanya mtihani wake akiwa miongoni mwa waanzilishi wa mfumo wa 844 mnamo mwaka 1985.
Niliomba Mungu ikawa I've set my vision na my targets. Wakati nilikuwa nasema nilikuwa nataka matofali 50,000, nilifikiria kama ingepata watu wa kununua haraka ingenisaidia niweke fence katika nina shamba ni ya plot hata si nini plot si hata point ifiki point. Na vile nilikuwa niliomba Mungu nipate kukunet ni fence round. Lakini sasa vile nimeona sijafaulu, nikaanza tu kuweka hiyo manini, umeona nikisimika simika.
Fwamba anasema kwamba alikumbana na changamoto nyingi hapo baadaye kutokana na jicho lake baadaye, kwani mkewe pia alikuwa amemwacha baada ya yeye hatimaye kupoteza uwezo wa kuona kabisa. Aidha, alianza kutengeneza matofali ambayo ilikuwa kazi ngumu sana, kwani udongo anasema kuwa uliweza kuingia machoni na hata kumwasha.
Hata mke alipotoka alitoka kama ameona nimefika mwisho na hata singe survive because she looted the whole house and left me alone. Na nikawa sasa ninajiuliza how will I survive, kwa sababu licha ya kukosa macho I still need to survive. Bado ninapumua na ninahitaji mahitaji ya kimsingi. So from there nikaona hakuna kitu yenye yoyote ningefanya. Unajua, the first stage umekuwa kipofu, kipofu hauoni, hujakuwa trained ufanye nini, na tena umepaki peke yako. Watoto wote watoto wangu wako shule, hakuna mwenye ako nyumbani na ni watoto watatu tu.
Kakake Henry Magoli anasema kuwa tangu nduguye apoteze uwezo wa kuona hajawahi kuomba mitaani, na kazi anayojihusisha naye ya kuoka matofali imewapa changamoto wengi katika kijiji hicho.
Amejipa moyo kufanya kazi ambayo ameshughulika hapa na pale, sikuwa kazi ngumu sana sana sana, ambao hata mtu wa kawaida anaposifanya saa zingine ni ngumu. Hasa kazi ambayo amefanya kama ya matofali hii imekuwa ni kazi ngumu sana kwa kazi ngumu sana.
LP na Nyambo, Runinga ya KU, Nairobi.